Habari zenu, mambo zenu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi changu, usisahau kubonyeza alama subscribe, like, comment na kushare ili uendelee kupata vipindi mbalimbali kupitia chaneli yangu. Leo nitaenda kukufundisha, nitaenda kukupa tafsiri ya ndoto ambayo mtu unaota unamuona mtu kwenye kioo. Cha kwanza kabisa nitaenda kukwambia kama unamuona mtu ambaye, yani kama wewe ni mwanadada, ni mwanamke, unamuona mtu kwenye kioo, yani whatever the case, popote pale, lakini ni kwenye kioo, labda uko ndani mwako, uko nje, lakini unamuona, wewe ndo unayemuona mtu kwenye kioo. Hizi ndoto zinatokea sana, lakini kama wewe ni mwanadada, kama ninavyokuambia, kama kwenye hicho kioo utamuona mwanaume, basi na huyo mwanaume unafahamiana naye na ni mtu wako wa karibu, aidha ni mchumba bado hajakuoa, basi huyo ndo atakuwa mwanaume wako, yani ndo mwanaume ambaye umepangiwa naye. Yani kivyovyote vile, kama ni mchumba ambaye bado hajakuoa, basi yeye ndo mwanaume ambaye atakuja kukumiliki au kukuoa. Lakini kama wewe ni mkaka, ni mwanaume, unamuona mwanamke kwenye kioo ambaye ni mwanamke uko naye kwenye mahusiano, ni mtu wako wa karibu, basi kama unamuona kwenye kioo, basi huyo ndo mwanamke ambaye atakuwa ni mwanamke sahihi katika maisha yako. Kwa hiyo ukipewa ndoto kama hiyo, ni wewe maamuzi yako kuchagua, huyo ndo atakuwa mwanamke wako wa karibu. Lakini vile vile kama ukiona unamuona mtu ambaye ni mtu ambaye ulionana naye siku nyingi, aidha imepita miaka 10 au imepita miaka 5, ni mtu tu ambaye ulikuwa una mazoea naye ya kawaida, lakini inatokea ghafla tu unamuona kwenye kioo katika njozi yako, katika ndoto yako, basi huyo sio mtu mzuri, hakuwa mtu mzuri katika maisha yako. Lakini vile vile kama utamuona mtu ambaye unahisi ni adui kwako, ukamuona kwenye kioo, basi ni mtu ambaye anaachana na uadui na wewe. Kwa hiyo siku ambayo umemuona kwenye kioo, anajidhihirisha kwenye kioo kwamba anaachana uadui na wewe, basi kama alikuwa anakufikiria mabaya, kuanzia siku ambayo umemuona kwenye kioo hatorudia tena mabaya yake. Ina maana anaachana na wewe kabisa, hatofanya mabaya tena kuhusu wewe. Basi kama alikuwa anakuangalia kwa jicho la husda, kuanzia siku hiyo ataacha. Na kama alikuwa anakuombea mambo yoyote mabaya, basi kuanzia siku hiyo ataacha, siku ambayo utamuona kwenye kioo. Basi tafsiri ya leo wapendwa, ilikuwa ni kuhusu kioo. Kama ushawahi kupatana na ndoto ya hivyo au bado hujapatana, siku ukipatana nayo, basi hiyo ndo maana sahihi ya hizo ndoto zako zinazohusu kioo. Baada ya hapo wapendwa, usisahau kubonyeza alama ya subscribe please, na kuomba kucomment na kushare ili uendelee kuipeleka mbele chaneli yetu, ili uendelee kupata vipindi vyangu, ili pia uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yangu. Asante kwa kutazama, asante kwa kuendelea kurudi kutazama na karibu sana.